Msiba wa mwalimu, msiba, msiba wa mwalimu.
Hiyo adhabu. Hai, nendeni.
Pita. Nitakutandika mikiboko.
Na akiwaambia huko mkae ndani mwake au awashie TV msikubali.
Kataeni.
Nielewa.
Sana sana wewe ulivaa kijuba wewe. Nakutamani sana.
Na yule si yupo kwenye kikundi chetu cha nani yule nani?
Cha Makenge yule pale yupo nyuma yule.
Cha Makenge.
Wewe usije ukahama kikundi.
Sasa hawa huyu soja huyu akiendelea na hizi shobo huyu teacher tumteke.
Tunamteka, tunamfunga macho.
Kwa sababu yani sisi ndo wazao wa shule hii, anataka wapeleke huku kututoa ufahamu sisi kwamba hawa wasituthamini sisi walimu wengine.
Ndio. Ndio, ndio. Hii dalili nimeiona hii. Tunadharaulika sisi mpaka na watoto wa chekechea.
Sasa hivi wanaenda nyumbani kwake kumpelekea maji. Sisi tukiwaagiza hawatusikilizi.
Hao kesho adhabu.
Kesho mwanangu kama tukikazungumza au sio?
Hamna shida.
Mimi nakukubali.
Uondoke. Au unataka kuwasubiri hapo?
Tunaonekana kama tunawanani sana, tunawajali.
Au adhabu yao kesho.
Unawachekeaga hao hao walimu wenu mnaoishi nao hapa. Mimi sichekewi. Piga magoti hapo. Piga magoti. Simama juu. Shika kitu kichwa chako inatakiwa kipenye hapo. Fanya haraka. Pitisha shingo hapo. Hivi kila siku unaongea na jino hapa.
Sasa ndio nyinyi tukisema nyinyi mnasema mnapokaona mambo yananoga mnasema wow.
Kushangilia. Yaani hii yote inakuwaga kwenye graduation mbalimbali. Si ndio?
Siku ya mahafali ndio graduation. Tunaenda tunaimba. Mabata wadogo wadogo wanaogelea, mabata wadogo wadogo wanaogelea, wanaogelea.
Ogelea, mabata wadogo wadogo wanaogelea, wanaogelea.
Kwa hiyo unavokanyanyua mguu kwenye steps hapa, usipeleke sana mguu juu.
Ndio. Hii jamani, unapeleka mguu wako hivi, unahakikisha hapa kati hapa wazi sana.
Ya. Kwa sababu tunazungumza hivyo kwa maana pale kutakuwa na wageni rasmi. Sasa mguu unavokarusha hivi, nyinyi mnakuwa mmevaa sketi, mwisho kuwapiga watu picha, radi ikamulika.
Pa. Tuwape hiyo size ya kurusha mguu.
Yaani mfano unafanya hivi.
Hapa.
Si umeona kama hapa usipeleke sana, unaniumiza hapa picha.
Mwisho hapa si ndio?
Wewe unapeleka kidogo papo unarudisha, unakuja unakaa kwenye storms inayokufuata.
Pa, unarudisha.
Basi bado watu mtasikia
Aswa aswa aswa.
mama zenu wanakuja pale siku amevaa nguo mpya.
Uelewi? Kila siku unaongea na wewe unataka. Nimekwambia nini? Kuanzia kesho nataka saa 12 kamili au na nusu uwe shuleni. Tumeelewana?
Ndio teacher.
Sasa ifikie kesho haujafika mpaka saa 1. Nianze kufika mimi kabla ya wewe. Umenielewa ninachokwambia?
Ndio teacher, ndio.
Eh? Inuka, inuka.
Twende.
Mabata wadogo wadogo wanaogelea.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja. Kiuno chako kimekaza sana.
Haya twende kwanza onyesha steps.
Hivi. Bata hivi.
Mabata wadogo wadogo wanaogelea.
Kwa hiyo unacheza kwanza hivi, ukishafika hapo unakikata kidogo.
Kushawishi watu hawafupe hela kwa sababu watu wanarushaga 200 200 pale. Tumeelewana? Yaani mfano mwalimu alivyokasema ukifanya hivi pap, unapokuja unafanya hivi.
Hivyo
Pap, na kama mgeni lazima akikaa huku kurusha hivi basi huku unafanya hivi. Yaani unasimama kidogo, muwe wepesi.
Lakini si kama hivyo. Si kama hivi kama mwalimu, kama mimi nilivyofanya vile mwanzo. Twende hapo mfano.
Unanikanyaga.
Basi.
Sisi sasa tumechoka. Haya waingie kwanza wenyewe, sio tunafundisha watu alafu hawaiti wawili wawili. Two people, two people. Tayari?
Usioge kwa hapo kidogo hapa hapa.
Usimkanyage mwenzako, usimkanyage.
Twende sasa hapo. Bata wadogo wadogo wanaogelea.
Mabata wadogo wadogo wanaogelea. Mabata wadogo wadogo
Wanaogelea. Mabata wadogo wadogo wanaogelea.
mabata wadogo wadogo wanaogelea, wanaogelea.
Wanaogelea. Mwalimu hao wazito hao. Twende tukawafundishe.
Wazee. We nani, rudi kwanza hapa. Mpe storms yule.
Fresh, nilipita darasani pale nikaona uko busy nikakupokelea mtihani wako.
Ah, no. Basi sawa. Ila nimefanya ujinga sana leo. Nimesahau kitabu cha historia.
Ila bado sio mbaya kwa sababu tumetoka kusoma physics darasani. Tuache akili kidogo ipumzike. Unajua hata kisayansi wewe usiwe. Lakini kuna wakati unaacha akili ina relax. Hivyo. Alafu kuna kitu hapa nataka tukijadili kwanza. Hivi unaonaje teacher mpya?
Oh.
Unajua teacher mwanzo anakuja, mimi nimeelewa sana. Nilimwona bonge la mwalimu.
Kwa sababu wale ambao walikuwa wako kwenye mstari alikuwa anaweza anajaribu kuwa straight, lakini sasa naona hii hali imekuwa too much. Unaelewa? Kwa mfano jana tulipokuwa sembo pale, Kisisina kachomekea vizuri tu, na juu kavaa na sweta. Alafu shati la ndani kola moja imesimama, moja imetoka. Si ndio? Kilichokuja kutokea, kaitwa Kisisina, mwanangu, fimbo alizopigwa mpaka mimi ikaniuma.
Wa.
Ehe, si umeona hiyo?
Mwalimu, safi.
Wewe nani njoo kwanza hapa. Njoo. Nikutukue. Haya, kaa hapo upate style. Umeona mwenzako alivyokafanya mguu unaweka hapa.
Ndio.
Kutoa hapa kupeleka from mwanasa, kurudisha kwenye place.
One place.
Umeelewa? Haya, twende. Twende mwalimu, umeanza wapi?
Huku mbele.
Huko kwako vipi?
Huku kwangu poa.
Haya, twende.
Ai.
Twende kazi, rudisha kwanza. Ya, jamani.
Ai hapa. Twende hiyo.
Mguu umekomaa huo mtoto. Ya, twende. Wapi?
Oh.
Wapi?
Wa.
Unarudisha?
Wa.
Wapi? Twende.
Wa.
Ya, haya sawa.
Huku.
Chisimati njoo hapa. Uonege wenzako na wewe unavyokafanya.
Haya. Na wewe rudi aje mwingine.
Aje mwingine. Wewe nani hapo njoo hapa. Simama hapa.
Njoo.
Ya.
Unakimbia kimbia nini? Mafunzo haya.
Haya. Weka mguu hapa. Sawa sawa.
Hapa.
Wewe tayari huko upande wako, huko kwenu vipi?
Unanyakua. Huku tayari. Huku kwetu poa.
Haya, twende 1 2 3. Tunaanza wapi?
Mbele.
Mbele. Haya, 1 2 twende.
Wa.
Unarudisha.
Wa.
Twende.
Wa.
Unarudisha.
Wa.
Unachukua unaweka.
Wa. Mwalimu uko kwako vipi?
Ya huko kuleti.
Ah.
Sasa hapo umeelewa?
Sasa niseme hii hali mpaka lini? Yaani mwalimu kosa dogo fimbo, kosa kubwa fimbo. Hivi kama cha mzazi.
Hivi kwa nini huyu teacher anakuwa hivi? Unajua sasa hivi kila mtu anamzungumzia hapa shule, yaani mpaka wanafunzi wanamuogopa. Unajua ile
Unajua mimi nilipata wazo. Nikahisi labda twende tukamripoti kwenye bodi ya shule.
itakuja kwa tatizo kwako.
Kuna wengine tunazaliwa tufe kama Mandela. Hebu vuta picha. Mimi nimefukuzwa shule lakini wewe umeenda umefaulu mbele. Unaona kama itakuwa ina faida bado? Yaani ni bora akaathirika mmoja kuliko kuathirika shule mzima. Kinachotokea unajua madhara yake ni nini? Kinachotokea ni kwamba wanafunzi wengi watahama shuleni, sawa? Wengine wataacha shule, mwisho wa siku tutakuja kubaki wachache na masomo yatapungua darasani. Tunafeli. Yaani mara kumi tatizo tusifungie macho. Kama tunaweza kwenda kumripoti tukamripoti.
Basi sawa, vipi? Miongo wangu ulichukulia pale?
Nani nienda kuweka oda pale mbele. Bwana nilikuita twende sana kuna uko busy nikaenda. Kama vipi twende tukacheki.
Kama itakuwa tayari pale.
Si nilikuwa tukacheki tu.
Ndio inavyokatakiwa kwa sababu siku ya mahafali wanakuja wageni tofauti tofauti.
Ndio wanakuja wengi.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
Siku nyingine alikuja mpaka rais.
Umeelewa? Haya, nenda kule, nendeni kule.
Kabaki mmoja yule sasa mwalimu.
Huyu kolabo.
Aya, njoo tukutie kolabo hapa.
Tunafanya kolabo ili aweze na yeye kuelewa kuzimake studies.
Ah, twende. Sasa hii unatanua mguu tunaingiza kwa kati hapa, si ndio?
Yaani hapo unafanya mguu hivi. Haya twende.
Wa.
Unarudisha.
Wa.
Una twende. Wa. Naweza kanidondosha.
Mwalimu, huyu hata supu hana.
Haya, rudi kule.
Rudi. Hapa mna kazi hapa. Sasa.
Nadhani leo tunaishia hapa.
Ni sawa.
Kwa hiyo mkawaambie wenzenu wale akina Mariamu wa form 3 form 1 muteki polisi kwamba kesho tuwahi kwa mazoezi ya kwaya graduation.
Ndio, tunajua mwezi kukosa wa marafiki zenu wanajitaga Maria Mchula sijui Asha Mtamu Facebook.
Of course.
Ndio.
Muwaambie wale. Unajua tunachokifanya sisi siku ya mahafali ndio graduation, tutafunga matulabai kule ofisini kule nyuma uwanjani pale.
Na sisi ndio tutasimamia.
Sisi ndio tutasimamia pale kwa headmaster atakuwa na wageni, mama zenu wanakuja pale wamependeza, wamevaa nguo mpya, wamepaka shedo.
Na baba zenu.
Yaani mtu kama hujaambua kitu siku ndio siku ya kuchukua umaarufu. Kama shuleni ulikuwa una akili siku ndio unachukua pointi 3.
Chukua.
Wageni wanakuwepo hivi top pale.
Tutawatengenezeni na vyetu vya masomo. Geography mtakuwa mnachukua.
Science tukija sisi nyinyi mnapita.
Lakini jamani, ala msije mkaenda kutusemea kwa walimu kule. Msije tunakaaga nyuma kule na mwalimu Nyau na mwalimu Kame wanatufanya
Tunawafukuza. Yaani mtu atakaye kalopoka hapa kwenye michezo tunatoa.
Tunamtoa kwenye kikundi chetu, tunakihitaji kikundi hicho.
Hiki Mama Samia Group.
Hapana.
Tukiiteje, tukiite kwamba
Makenge, Makenge nyaji.
Makenge graduation. Si ndio siku ya graduation? 1 2 3 4 Makenge graduation, Makenge 4 graduation.
Makenge. Makenge 5 graduate.
4 5 Makenge 5 graduation.
Sawa Makenge sasa.
Mnaweza mkaenda darasani.
Aya, nendeni Makenge.
Msilopoke.
Iwe siri yenu. Ah, mwalimu, Kuna makenge wengine safi. Kama huyu kenge wa kwanza alivaa kijuba huyu. Kile nikimpeleka huko anamwagika tu.
Yaani wewe hapo tasnia yako ya michezo hiyo kidogo. Sisi kwenye science tunaumiza kichwa la bala tu. Wewe hapo kuna yule niliyekamuita kisimati yule. Yule sijui amevaa hizi nguo za wazungu za maboksi kwa sababu ukimpeleka hivi wa unavyokarudisha hivi wa basi mimi huku
Wa. Oi. Sasa watu tusiwacheleweshe kwenye masuala yetu.
tunafukuzwa shule, utafukuzwa shule. Utawala unafukuzwa. Kwanza sio vizuri. Yaani hivi hivi unafukuzwa shule.
Mdogo mdogo leo kichwa kesho ni kiwiliwili safi tu.
Sasa mimi ngoja kwanza niende huko hapa. Wewe unanialika. Sawa.
Sawa.
Haya.
Hamna shida.
Basi.
Viatu vyangu.
Mimi mwenyewe niliweka sijui wapi. Ngoja kwanza nitazame.
Bwana Mheshimiwa Afande, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kwamba kuanzia sasa inabidi tufanye ulinzi uwe mzuri hapa shule. Nahitaji yule mwenzio asimamie hivi hapa nyuma hapo ulipita kuna sehemu amechana nyavu hapa.
Hapana.
Ndio nahitaji yule asimame pale kwa sababu pale wanafunzi wengi wanatorokea pale. Na wewe usimame hapa nyuma getini.
Okay.
Karibu na getini ili mradi wanafunzi yeyote atakayetoka mkamate mlete ofisini kwangu. Na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja na ninyi kwenye ulinzi. Nitakuwa hapa kwenye hii kona ya hapa kwenye form 3 nyuma yao pale. Pale napo huwa wanaruka sana ukuta. Kwa hiyo nitakuwa pale kwa yoyote atakayejaribu kutoroka huku nitamkamata mimi.
Sawa. Ila kama nilivyokuahidi mwanzo mwalimu kwamba tutakuwa pamoja kwenye swala hili. Sisi tumeanza ulinzi na kazi unaiona.
Naiona.
Mimi ndaenda ndasimama kule na afande Chacha ndamwambia akae kule aliko chana nyavu. Imradi tufanye ulinzi kama inavyohitajika. Na kuahidi mwalimu hapa hatachomoka mwanafunzi yoyote yule. Kazi tutaifanya. Yaani hapa kama jela tu.
Kwa sababu ya kuwalea wanafunzi wetu wapate elimu bora. Ushanifahamu eh?
Sawa sawa.
Nahitaji wapate elimu bora. Lakini hapa ilivyo mpaka walimu wenzangu sasa hivi wanaona kama vile hapa pamoja na mimi wanaona ule ukali ninaoonyesha hapa shuleni imekuwa kama vile yani nawatesa wanafunzi. Lakini sivyo hivyo, mimi nataka wanafunzi wanyoke.
Sawa sawa.
Na mimi nakwambia afande, imetokea nimeondoka leo, watanikumbuka wanafunzi. Yaani watanikumbuka kwa sababu mimi nawapa elimu bora. Kumwadhibu mtoto sio kwamba unamuonea, unamwadhibu ili ajirekebishe. Lakini imetokea sasa hivi kwamba inaonekana mimi nawaadhibu kama vile nawatesa, siwatesi. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wako na yule afande Chacha itabidi asimame huku na wewe utasimama huku, ili mradi tuwalee wanafunzi wetu vizuri. Na mimi nakuahidi watanikumbuka. Imetokea nimeondoka, watanikumbuka. Wewe nenda kaendelee, mimi nawapitia hao wanaofyatua tofali hapo nyuma na wale wanaotengeneza pale.
Basi sawa mwalimu.
Ah, shukrani sana afande.
Tupo pamoja bwana.
Ah, sawa sawa.
Sawa.
Huzuni imekutapaka, oh mwalimu, mtana wakupendi, ah, mwalimu, wanafunzi wanakuchukia kwa tabia yako, oh mwalimu, walimu wenzako wanakuchukia kwa umbea wako, mwalimu. Ah, oh, mwalimu, mwalimu, ah, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah, ah.
Sasa unajua kesho tuna hai.
Shoga yangu kesho mna haya mawili. Nataka niwahi kwa Tangale.
Hey, jamani, kwa Tangale tena kufanya nini?
Kwa sababu nilimwagiza kwa Jay. Unajua Jay ninavyompenda.
Ila na wewe shoga yangu, yaani wewe na Jay, Jay na wewe. Sasa inabidi tubezi kwenye masomo, unamfikiria Jay kweli?
Unaanza. Tusiharibiane siku.
Sawa shoga yangu, mimi nilikuwa nakushauri tu hapo.
Kwa hiyo.
Haya.
Yei. Yei. Njoo kwa moja rafiki yangu. Angalia hapa.
Poa vipi mbona night?
Oya mwanangu Pili anasumbua sana yani. Yaani anakuja muda wote Tangale, nipeleke kwa Jay, nipeleke kwa Jay, nipeleke kwa Jay, kwa nimemleta hapa. Hebu msikilize kwanza.
Pili, nini shida?
Naomba unielewe. Mimi siwezi kufanya kitu chochote bila wewe. Je, mimi nakupenda mwenzio. Siwezi kusoma, siwezi kufanya chochote bila wewe.
Sasa ndio usiku.